Masha Allah, tumempandisha mama yetu huyu hivyo hivyo mkiki mkiki, lakini kafika bwana. Naye ni mara ya kwanza ameweza kufika hapa na kukagua, na ni katika viongozi wa Jamiiyatul Firdaus ambao walikuwa wakiendea mbio sana jambo hili la ujenzi wa jengo hili la wakfu, akiwemo yeye Mama Raufa Riyami, akiwemo mzee wetu Sheikh Said Al-Khaifi, akiwemo mzee wetu Sheikh Rashid Al-Rawahi na viongozi kwa ujumla wa Jamiiyatul Firdaus Al-Khairia. Na sisi huku vijana wao ikawa tunakwenda mbio, kila ambacho wanatutupia tunakipokea na tunaweza kuendeleza jambo hili, na mashallah leo tuko katika floor ya 7. Yeye
Nashukuru wote waliokuwa members na waliokuwa si members waliowezesha kufikisha mpaka hapa tulipofika. Alhamdu wa shukru lillah. Waendelee na michango yao inshallah, Mwenyezi Mungu atajalia kariban inshallah biidhnillah taala mtaliona shape yake ya jengo hili.
hakika.
Tunashukuru kwa nyote mliochanga, tunashukuru kwa nyote mlioshughulika katika ujenzi, tunashukuru kwa harakati zote zinazofanyika, na haya matunda tutakuja kuyapata wakati jengo likimalizika na pato ikapatikana na kuendeleza misikiti, kuendeleza visima, kuendeleza mayatima, kusaidia waliokuwa wagonjwa na kusaidia wote wanaohitajika.
Naam, hakika. Naam, hakika. Naam.
Nafsi zetu zimeingia furaha mno sana. Yani tulikuwa tukiona tu wakiturushia video tangu mwanzo, lakini wallahi leo tumepata faraja kubwa sana. Basi hii faraja tuliokuwa nayo sisi ni ndogo kuliko faraja ambayo anayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mlojitolea vyenu mkasamehe yalokuwa ni mapambo ya kidunia, mkaweza kutengeneza jengo hili kwa ajili ya kuipamba akhera zenu, kwani mali iliyokuwa ni bora ni ile inayotolewa mtu yu hai kabla hajakufa akaitanguliza akhera. Hiyo ni mali iliyokuwa ni bora sana.
Wana Firdausi, wapenzi wa Firdausi na wapenda kheri popote pale ambapo mmechangia tukaweza kufika hapa tulipofika. Kwa hakika si kwa ujanja wetu, si kwa nguvu zetu, si kwa mapenzi yetu tu, bali ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kisha taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenu nyinyi wapenda kheri na kwetu sisi mpaka tukaweza kufikia hapa tulipofika.
Kufu umesema kwamba almalu mali, fashtaru jannati bimali, mali yote hiyo mlokuwa nao binadamu ni mali yangu mie Mungu, basi nunueni pepo yangu kwa mali yangu mwenyewe. Sasa vipi wewe Mungu amekupa mali alafu tena unafanya ubakhili kutoa kwenye mambo yake Mungu? Mali ya Mungu, wewe wa Mungu, itoe kwa ajili ya Mungu, ununue pepo ya Allah tabaraka wa taala.
Firdausil Khairia leo twaipongeza, hii yetu jumuiya mengi wanayafaza. Firdausil Khairia leo twaipongeza, hii yetu jumuiya mengi wanayafaza. Tuiombe dua kwake Mola jalia, izidi endelea. Tuiombe dua kwake Mola jalia, izidi endelea.